Hali ya ukame ikiendelea kuathiri kaunti mbalimbali humu nchini, watoto wa umri kati ya miaka 5 na 10 wameathirika na utapiamlo huku mifugo wengi wakiangamia.
Eneo la Kargi, kaunti ya Marsabit. Unachokiona hapa ni kama filamu. Taswira ni ya kutamausha. Mizoga imetapakaa kila mahali. Wanyama walioangamizwa na ukame unaotishia kukatiza maisha ya kila kilicho na uhai katika eneo hili la Kargi.
In Marsabit, I think the drought situation has escalated due to two failed rainy seasons, and this has made life very difficult.
Tulifika pia katika eneo la Bubisa, kaunti hii ya Marsabit, tukitarajia afueni, ila hali ikawa mbaya hata zaidi. Maji hapa ni bidhaa hadimu na kupatikana kwake ni nadra, wenyeji wakisimulia jinsi wao hupata chakula kwa kibahati na kile kidogo kinachopatikana ni cha mwenye nguvu mpishe baina ya wanyama na binadamu. Watoto na wanawake wajawazito wakiwa walioathiriwa zaidi na baa hili.
Na chakula hata ile unakula haitoshi, kwa sababu sasa ukipiga kwa familia ya watu 10 mchele kilo 1, eh? Ni kama ni kunusa hata sikula.
Kula ambacho kinatumika pande hii sana, hasa sana kwa wamama na watoto, maziwa. Vile tunaelewa kukiwa na kiangazi, na hivi ni vitu ambavyo vinapatikana kutoka kwa mifugo, na kukiwa na kiangazi wanyama huenda kutafuta malisho.
Shule nyingi katika kaunti hii zimesalia tupu bila wanafunzi, kwani mpango wa kuwapa chakula cha msaada ulikatizwa, huku wengi wa wenyeji sasa wakitegemea chakula cha msaada na fedha. Ikumbukwe kwamba wengi wa wenyeji katika eneo hili ni wafugaji wanaotegemea mifugo ambao sasa wameathirika pakubwa na ukame. Idadi ya watoto wenye utapiamlo inaongezeka kila kukicha, walioathirika wakiomba serikali na mashirika ya kibinafsi kuwapelekea chakula cha msaada ili kuokoa jahazi linaloonekana kuzama. Gladys Koech, Runinga ya Citizen.